OSTV kwa ajili yako.
Hello, kwa majina anaitwa Tunda Abdalla, wengi wanapenda kuniita Tunda Unique. Na leo ni siku nyingine tena tupo katika kipindi chetu cha mahusiano na nina mgeni wangu hapa ambaye nitakuja kutambulisha kwako baadaye, lakini naomba tu nikwambie kwa tunapatikana Instagram kwa akaunti yetu ya OSTV TZ, lakini pia tunapatikana Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, na unaweza kutupata pia YouTube. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV Tanzania. Na moja kwa moja ni kulete kwako kabisa kwa mgeni wetu wa leo ambaye hapa niko naye na atajitambulisha kwako kwa majina yake ili uweze kumfahamu. Karibu.
Asante.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Naitwa Nahia Mshamu, ila wengi wanapenda kuniita Na.
Naya, unajishughulisha na nini?
Nahia ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Katika nyanja ya ujasiriamali kidogo imekuwa ni pana, na labda ndugu mtazamaji angependa kufahamu Naya anajishughulisha na shughuli gani yani za ujasiriamali?
Nafanya biashara za watoto wa kike, yani kama viatu, mikoba, hivyo.
Biashara za urembo. Naya, karibu katika kipindi chetu cha mahusiano, na naomba moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya leo ambayo tumekuita hapa kama mgeni wetu. Swali letu la leo inasema kwamba mwanamke au tuseme mtoto wa kike kumtongoza mwanaume. Nikisema kumtongoza ni maana utakuwa unanielewa. Je, ni sawa?
Kwa upande wangu ni sawa tu. Yes, kwa sababu mapenzi ya mtoto wa kike ni sawa na mtoto wa kiume pia, kwa hiyo ni sawa kwangu.
Kwa upande wako ni sawa. Na inakuwaje, yani unajua inatokea kwa mwanamke kumpenda mwanaume, yani vile kumwambia, yani ile hali ya kumwambia. Sasa ndio hapo ambapo tunaelekea, ni kwamba nimempenda mwanaume lakini hajanifuata yeye na mimi ndio nataka nimfuate. Unalongeleaje hili swala la mwanamke kumfuata mwanaume, kumtongoza?
Kumfata ni vigumu, lakini kumtongoza mwanaume ni sawa. Ila kumfata inakuwa vigumu kwa mtoto wa kike, kwa sababu mwingine anaweza akaona ni aibu labda na mambo mengine kwa sisi wa Tanzania au sisi wengine sio sawa, ila ni sawa kumtongoza.
Na umesema kwa upande wako ni sawa kumtongoza mwanaume. Sasa kama hapa ndugu mtazamaji anaangalia au anapenda kufahamu kwamba ni mbinu gani labda au namna gani zipi ambazo labda unaweza kutumia yani mwanaume katika kumtongoza. Yaani tunafahamu kwamba wanaume wanapokuja kwetu ni rahisi sana unajua. Lakini wanawake sasa imekuwa ni ngumu kujua yani tunaweza kutumia mbinu gani kumuelezea mtu hisia zako.
Mbinu ya kwanza kwa mtu anayetaka ukaribu wa yule boy, kwa mimi binafsi nitatafuta namba zake za simu. Yaani kama sina namba zake za simu lazima nitatafuta, kwa sababu mtu ukimuona, unajua mapenzi siku zote hayana siri. Ukimuona yani unatamani tu umwambie kitu chochote. Kwa hiyo huwezi kumkurupukia, lazima utafute namba zake za simu, alafu utafute ule urafiki wa zaidi. Mwisho wa siku mwenyewe mwanaume atakuja kukuelewa tu. Tunajua.
Umesema kutafuta namba zake za simu, kufanya hivi na hivi, lakini sasa unaweza ukafanya hivyo vyote. Je, kwa yule ambaye anaweza akawa anatamani yani asikie basi umwambie. Unajua yani hiyo hali kwamba labda mwingine anawezekana asiwe anaelewa kabisa kwamba unafanyia vile, kwa labda unafanyia urafiki. Kwa namna gani ambavyo mtu anaweza kuzifikisha hisia zake?
Kwa mimi binafsi, maana siwezi kuongelea kwa mtu mwingine. Mimi kwa mfano nikitaka kumtongoza mwanaume lazima nitamwambia, yani nitavaa kitu chochote kile ili mradi tu nimwambie, yani nitajivisha bumu lolote ili mradi tu ajue hisia zangu. Hivyo yani nitamwambia ukweli kwamba mimi kijana hivyo. Kwa hiyo nitasikiliza majibu yake, japokuwa atakuja kunielewa vibaya sana au atakuja kunielewa baadaye, lakini mimi ombi langu nitakuwa nishafikisha hivyo.
Na unazungumziaje kwa swala ambalo mwanaume labda akifuatwa akatongozwa, unajua eh? Yaani anamchukulia labda mwanamke ni wa ajabu, mwanamke yani unachukuliaje mtazamo wa wanaume baada ya kutongozwa kwa watu ambao labda umesikia au umewafuatilia, kwa watu ambao katika maisha yetu ya kawaida una labda historia gani au una ujuzi gani labda kujua wanaume ambao wanawachukulia wanawake ambao wanawatongoza, wale ambao wanakuja direct bana na kupenda?
Mwisho wa siku kwa ambao tumewajua hapo mwanzoni, wanakuchukulia ni kama ni muuni. Unajua ni vitu viwili tofauti, mwanaume kumtongoza mwanamke na mwanamke kumtongoza mwanaume. Yaani anakuchukulia muuni, afu haoni hasara kukutangaza kwamba yule demu fulani alikuja kunitokea, yani aamini, yani anaona tu yule si mtu, yani si mtu wa akili timamu yani. Lakini ni kawaida, japokuwa anatuchukulia sivyo ndivyo. Yes.
Mara nyingi tumezoea kwamba Wanaume wengi wakitongozwa na wanawake tunasikia kuwa wengi hawakatai, na ni kwa nini?
Kweli wanakuwa wakatai. Sababu mojawapo wanataka kumridhisha. Na unasikia kwamba yule dada aliyemtongoza yule mkaka ataenda kusimulia kwa mtu fulani, labda ni rafiki yake, atamkuta atamsimulia. Yule atasema huku nakwenda kusimulia sije nikaonekana mimi sio lijali. Kwa hiyo ngoja tu nimkubalie ili nimridhishe, japokuwa atakuwa hana mapenzi naye au mambo mengine. Unajua hata akimuomba pesa anaweza akamshit kwamba yule alikuja kwangu mwenyewe hivyo.
Kwa nini wanaume wengi wakitongozwa na wanawake huwaga hawawapendi wale wanawake? Yaani hata kama wako kwenye mahusiano, kwa nini wanakuwa hawapendi?
Sio chaguo lake. Na siku zote mwanaume ndio inabidi amchague mwanamke na sio mwanamke kumchagua mwanaume. Ukiona mwanaume ampendi mwanamke ujue sio chaguo lake.
Mbona wao wanatufuata na wanatufuata ndio mtuchagua na sisi tunaitikia tu ndio. Kwa nini yani mwanaume atongozwe, mimi ndio nimemchagua? Kwa nini yeye asikubaliane na ile kwamba mimi nimemchagua akanipenda?
Haujaitikia ndio siku ya kwanza. Lazima atakuwa amehangaika, yani amehangaika vya kutosha na ametafuta details zako nyingi sana mpaka amekuja wewe umemkubalia. Sasa yule inawezekana yuko kwenye mahusiano yake, mwanaume yupo na mahusiano yake na mwanamke wake, wewe umekuja kuingilia katikati. Japokuwa hata sisi inakuwa hivyo hivyo. Ile inakuwa ni ngumu kukubali mwanaume na mwanamke pia.
Tunasikia wanaume wengi ambao wanatongozwa mara nyingi huwa wanapenda, yani wanafanya kama ni kukukomoa, kukukubali. Wanapenda sana vitonga. Nikisema hivi sitakuwa unanielewa, yani ndo kwa vile ulinifuata ukanitongoza basi zile yani kila kitu, yani nataka wewe ujihudumie mwenyewe na yeye pia umhudumie. Hili unalizungumzaje kwa upande wako?
Hilo linakuja hata kwa mwanamke. Unajua mwanamke ukiwa na boyfriend wako utasema umekuja kutimiza majukumu ya baba. Kwa hiyo lazima kila kitu nitachokitaka mimi na wewe ukitake. Kwa vile umenipenda lazima unipe. Sasa na wewe kama umempenda yeye utampa, na kama haujampenda huwezi kumpa. Unajua kitu kinatoka kwa mtu anayempenda. Mwanaume anatumia pesa zake kwa mwanamke anayempenda na mwanamke anatumia pesa zake kwa mwanaume anayempenda, na ndio maana kuna mabig mama na kuna watoto wadogo wadogo.
Unazungumziaje swala la mtu mwanamke yani kumpenda mwanaume, alafu ndo kama ulivyosema mwanzo kwamba kuona ile aibu ya kwenda kumfuata na kumwambia. Sasa inapofikia hatua labda umevumilia, alafu mwisho wa siku yule mtu unakuta ndo anaanza ni mahusiano na mtu mwingine. Unaliongeleaje hili swala kwa watu ambao wanashindwa kwenda kuwaambia, mwisho wa siku unakuta yule mtu ambaye umempenda anaanzisha mahusiano na mtu mwingine?
Kiukweli hapo kikubwa maumivu. Maumivu lazima utayapata. Yaani kama mtu umeachwa na mtu ambaye ulikuwa unampenda sana, japokuwa hujawahi kuwa na mahusiano naye, lakini ulishakuwa na mahusiano naye kimoyo, kiroho, nafsi, hivyo. Haujawahi kukutana naye, hujawahi kumwambia, lakini maumivu lazima utayapata. Yaani utakuja kuumia. Japokuwa utoweza kumfuata, kumwambia sijui uachane naye, labda hauwezi kumfuata, lakini utaumia. Maumivu. Yes.
Mbinu gani ambazo labda unaweza ukazitumia, yani niseme mbinu ambazo zitakuja kukushawishi wewe, yani kumuona mtu kwamba labda umempenda, sawa, umekuwa karibu naye rafiki yako, unaona labda umempa zawadi, umefanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku sasa bado yule mtu hajajua kama wewe unampenda kwa namna hiyo. Labda ni kitu gani ambacho kinaweza kuvutia kabisa ukasema bana, naomba tu niseme ukweli. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukushawishi zaidi?
Kitu ambacho kitaweza kunishawishi zaidi niweze kumwambia ukweli. Unajua ukiwa na mtu karibu kuna maswali lazima utapenda kumuuliza. Yes. Na kama mtu muelewa anaweza akakujibu, yani yes ajui kitu chochote. Kwa hiyo anaweza akakujibu yeye anavyojua au alivyopitia. Kwa hiyo utakuja yani unajijengea kwamba kumbe hiki kiko hivi, kumbe hiki kiko hivi. Mwisho wa siku mpaka unaenda kumfuata kumwambia, ushakuwa na mambo mengi sana ya kumuelezea pale, kama mimi nakupenda, vile ulishawahi kuniambia sijui una mtu kaachana naye, au ile kuna maswali yanakuja kwamba ulikuwaga na mtu mwanzoni, kwa nini uliachana naye? Anakupa sababu. Au, kumbe kuna kitu fulani, kuna kitu fulani hakipendi mpaka amekuja kuachana naye.
Ndio unaanza sasa kuzifanyia kazi, kama alisema labda alikuwa ni mlevi, unaanza kumbe kama wewe ulikuwa unalewa unabidi uache kidogo.
Lazima uache, uendane na matakwa yake yani. Huyu anapenda kwenda club, afu mimi sipendi. Bwana usipende kwenda club, vile unamshauri vitu vizuri hivyo. Starehe, unajua mwanamke akipenda sana starehe, mwanaume wake lazima atamchukulia huyu mwanamke sio. Yeah. Kwa hiyo atakuja kumjengea rafiki yangu, hivyo vitu unavyovifanya sivyo, hivyo unavyovifanya sivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kukuelewa kwamba huyu anapenda kitu fulani na kitu fulani hapendi.
Kwa jamii zetu nyingi ambazo zinatuzunguka, unajua wanamchukulia mwanamke ni mtu wa ajabu sana yule ambaye anaenda kumtongoza mwanaume. Yaani tukifikiria ile hata kwa marafiki zetu, unaona. Yaani rafiki yako akijua tu, "Hey, wewe unaenda unampenda mwanaume na kumwambia unampenda. Wewe mtu gani?" Ni ile hali ya kuonekana mtu ni wa tofauti, kwamba ni wa ajabu, yani mtu ambaye yani hana thamani tena akishaenda tu kumtongoza mwanaume. Iwe amekataliwa, iwe amekubaliwa, lakini tu yani kile kitendo cha kujulikana kionekana ni kitu cha ajabu sana. Unalizungumzaje katika jamii zetu?
Kwa kweli watu wanajisahau kama mwanamke na yeye ana moyo, ana maumivu, yani anapata maumivu kwa mtu anayempenda, nafsi yake lazima itakuwa inamsuta kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo wasichukulie kwamba mimi nilivyokuja kuwaambia kwamba nampenda mtu fulani au nampenda mtu fulani, wasinione kama ni muuni. Hapana. Kiukweli moyo, nafsi, kila kitu tumefanana kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mi naona ni kawaida tu mtoto wa kike kumtongoza mwanaume ni sawa, kwa sababu kila mtu ana hisia zake. Hisia ndio kitu kikubwa na mapenzi ya dhati. Kuna mapenzi na mapenzi ya dhati. Unaweza ukampenda tu kiurafiki, mapenzi ya dhati kwamba chako chake, chake chako, hivyo.
Mtu ambaye unasema nitapanga naye future, tutafanya mambo mengi sana, ni chaguo langu sahihi katika familia yangu, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tu ni jambo la kawaida mtu kumpenda mwanaume. Upande wa ushauri labda kwako, unawezaje kumshauri mtu ambaye labda anampenda mtu ambao ndugu watazamaji hapa wanatuangalia, labda yupo ambaye alipitia hiyo hali akashindwa kumwambia, au yupo ambaye anapenda sasa hivi lakini hawezi kumfungukia mwanaume bana mimi nakupenda. Unatoa labda ushauri gani labda ili aweze kupata vitu kutoka kwako, ili aweze kuwa mkweli, aweze kuwa muwazi? Unajua kukataliwa kupo tu, kama unakataliwa hajakupenda, unakubaliana na matokeo, na kama amekupenda mwisho wa siku mnajenga future. Unatoa ushauri gani ili?
Ushauri wangu, kila mtu asikilize nafsi yake. Yes. Kila mtu asikilize moyo unataka nini. Yaani asisikilize mtu fulani kaniambia nini. Wewe unampenda mtu fulani, yani nenda elekeza mambo yako yote kwake kwamba mimi nampenda, na sio kwamba nampenda tu, yani nampenda wewe wa kwangu wa moyoni kabisa. Kwa hiyo asione ajabu, na asifikirie watanichukulia vipi. Hapana, yeye aende amwelezee jinsi gani yani amejikuta, wenyewe wanajiita kujikuta hivyo. Kwa hiyo amwelezee kila kitu kwamba mimi nakupenda hivyo. Kuna kukataliwa na kukubaliwa. Kwa hiyo majibu mawili yote ni sawa, lakini wawe wawazi. Yes.
Kwenye ushauri wako hapo naomba kidogo labda ujaribu kumshauri ni njia gani vipi? Ulijaribu kuelezea mwanzo lakini hazikukaa vile. Yaani njia gani zipi, yani kama 2 3 4 hivi anaweza ambazo akatumia kwa namna yake ambayo labda situation ambayo yupo naye mtu. Inategemea, kwa sababu mwingine labda yuko naye mbali, mwingine labda ni rafiki yake, mwingine sio rafiki yake kabisa. Yeye ndo amempenda. Ni njia gani ambazo anaweza akatumia tofauti tofauti? Yaani zile ambazo hazipelekei kuongea kabisa. Njia tu ambazo mtu anaweza kuona huyu mtu ananipenda labda hata akatangulia kuambiwa yeye, ni njia gani ambazo anaweza kutumia?
Njia ya kwanza ambayo naweza kutumia mimi, nataka yani tabia. Mtu msome tabia yake kwanza, iwe kwa simu mnaonana live, lakini msome tabia yake kwamba huyu anapenda nini au anataka nini. Kwa mfano ushakwambia mimi napenda kwenda swimming, lazima utaenda naye swimming hivyo. Shida akikulalamikia shida, yani kama una uwezo wa kumsaidia lazima utamsaidia, na kama unatoa ushauri mzuri kwamba wiki lazima awe nacho sawa. Kwa hiyo wajaribu kwenda nayo na hisia. Yes, kwamba huyu anapenda kitu fulani, huyu anapenda kitu fulani hivyo. Mwisho wa siku atakuja kuelewa tu mwenyewe. Yeah.
Ulikuwa na mimi Tunda Abdalla, ukiniita Tunda Unique na kwa imekaa poa zaidi. Nikwambie tu upite katika channel zetu za Instagram pamoja na Twitter na Facebook OSTV TZ. OSTV kwa ajili yako wewe na mimi.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.